Kutoka London, hii ni Dira ya Dunia ya Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Vita vya kuudhibiti mji wa Tikrit vya pamba moto. Majeshi ya serikali yamefika kwenye vitongoji vya mji huo. Kwa mara ya kwanza tangu kukutanishwa, wazazi halisi wa binti aliyetekwa na kupatikana baada ya miaka 17 Afrika Kusini wazungumza. Gavana wa Mandera huko Kenya aponea chupchup shambulio la kigaidi la Al-Shabaab.
Kwenye michezo hapo baadaye, Rais wa Burundi aweka wazi ndoto yake ya kutaka kuona timu ya kabumbu iliyoundwa na marais katika kanda hiyo. Hata kikosi chenyewe amekitaja akijipanga katika safu ya ushambuliaji. Je, nani wengine aliowapanga?
Kama Rais Kagame anaweza kucheza vizuri katikati. Kwa jua hapo ni kusema kwamba watu wanacheza katikati ni watu wao wembamba kabisa, wanaenda fasi zote, wanatembea bila tatizo.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunakuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo. Mimi ni Kassim Kayira nikiwa hapa London. Vikosi vya Iraq pamoja na wanamgambo wa Kishia wamedhibiti sehemu kubwa ya Tikrit katika harakati za kuukomboa mji huo kutoka mikononi mwa wapiganaji wanaojiita Islamic State. Mapigano yanaendelea kukiwa na taarifa kuna wapiganaji wa Islamic State wapatao 150 waliobaki katika mji huo. Idi Seif ana taarifa ifuatayo.
Wakiingia mji wa Tikrit, askari wa Iraq na washirika wao wamefanya mashambulizi makali kuwahi kufanywa dhidi ya Islamic State. Baada ya miezi kadhaa ya majaribio, mafanikio hivi sasa yamepatikana. Ziara ya majenerali wakuu wa jeshi inaonyesha mshikamano na risala hiyo bila shaka itawafika raia wote wa Iraq.
السلام عليكم.
Mwaka jana jeshi liliyayuka mbele ya wapiganaji wa Islamic State waliojipanga vizuri, lakini leo kuna mabadiliko makubwa.
الانطلاق نحو الشمال والغرب، وذكرتها أكثر من مرة لأنه
Kukombolewa kwa mji huu na wilaya nzima utakuwa mwanzo mzuri na hatua ya kuanzia ukombozi wa Iraq ya kaskazini na magharibi. Ikiwa Islamic State itashindwa hapa, itakuwa kazi rahisi katika maeneo mengine.
Kwa Islamic State kuupoteza mji huu kwa wapiganaji wa Kishia ni pigo kubwa sana. Kutegemea mno wapiganaji wa Kishia katika maeneo yenye Wasuni wengi ni hatua ya kubahatisha, ingawa kumekuwa na mafanikio yake dhidi ya vikosi vya Islamic State.
والحمد لله لا يتمنى لا عبواتهم هاي جايين لهنا أنا بعد متقدمين عليهم.
Niko tayari kujitoa mhanga maisha yangu kwa nchi yangu.
والله مدور الشهادة، وهذا الشفا، هذا الشفا نشوفه، وهذا مال ولاية علي بن أبي طالب.
Tumejitolea kuwashinda magaidi. Nguo hii ni sanda yangu, tayari kwa lolote.
Licha ya ushindi huu mdogo, labda sherehe hizi zinafanywa mapema. Yumkini vita vya Iraq dhidi ya Islamic State ndio kwanza vinaanza. Idi Seif, BBC.
Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC huko The Hague imefuta rasmi kesi ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Alikuwa akituhumiwa kwa mashtaka dhidi ya ubinadamu kuhusiana na vurugu zilizofuatia uchaguzi wa mwaka 2007. Mwezi Disemba, waendesha mashtaka walifuta mashtaka wakisema serikali ya Kenya imekataa kuwasilisha ushahidi muhimu. Mahakama imesema kuna uwezekano kesi hiyo ikafunguliwa upya siku za usoni iwapo ushahidi wa kuridhisha utapatikana. Wakili anayemwakilisha mwanzilishi wa mtandao wa WikiLeaks Julian Assange amesema kuhojiwa kwa mteja wake ndani ya ubalozi wa Ecuador mjini London alakoishi kwa karibu miaka mitatu akikwepa kupelekwa Sweden ni ushindi mkubwa. Per Samuelson amesema Bwana Assange yupo tayari kutoa ushirikiano kwa waendesha mashtaka wanaotaka kumhoji kuhusiana na tuhuma za ubakaji. Hatua ya mwisho ya kura ya maoni kabla ya uchaguzi mkuu huko Israel wiki ijayo inaonyesha chama cha Likud cha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kipo nyuma ya chama cha upinzani cha mrengo wa kushoto. Kura zinaonyesha chama cha Zionist Union huenda kikaongoza kwa viti vichache, lakini hilo likitokea, serikali ijayo itakuwa ya mseto na Bwana Netanyahu huenda akaendelea kuongoza.
Mwanamke aliyebakwa takriban miaka 3 mjini Calcutta na kuzungumza kinaga ubaga juu ya mkasa huo amefariki dunia. Suzette Jordan alibakwa na gengi la wanaume na baadaye wengi walishuku uadilifu wake kwa sababu alikuwa akipendelea kwenda vilabu vya pombe. Mwaka mmoja baadaye alijitolea na kuonekana kwenye televisheni kudhihirisha yeye ni nani kwa sababu haoni sababu ya kuona aibu. Wazazi wa binti aliyepotea miaka 17 iliyopita wanasherehekea kwa sasa kuunganishwa tena na mtoto wao huyo waliyekuwa wakimtafuta. Binti huyo aliibwa hospitali akiwa na siku 3 baada ya kuzaliwa huko Afrika Kusini. Wanandoa hao Celeste na Mon Nas walihifadhi kumbukumbu za binti yao Zephany tangu alipozaliwa, huku wakiendelea kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kila mwaka. Zawadi Machibya ana maelezo haya.
I still remember this day.
You remember?
I remember it was 3 days old.
Walikuwa wazazi wenye furaha sana siku hiyo. Lakini Celeste na Mon Nas walimfahamu mtoto wao wa kike waliyempa jina la Zephany kwa siku 3 tu kabla ya kunyakuliwa kutoka kwenye kitanda chake kidogo hospitalini.
When I woke up and she wasn't there, the sister woke me up and asked, "Mommy, where's the baby?"
Nilipoamka na hakuwepo kitandani kwake, ilikuwa ni kama ndoto.
And I said, "The baby's in the cot sleeping."
Muuguzi akaniamsha na kuniuliza, mtoto yu wapi?
And she was nowhere to be found. The only thing that was left on the cot was a baby nest.
Nikasema mtoto yuko amelala kwenye kitanda chake. Mtoto hakujulikana aliko.
Kwa kweli ilikuwa ni ndoto, kama unaangalia filamu hivi unayoijua. Sikutamani hilo kufanywa na maadui zangu.
Familia ya Nas ilikuwa na watoto wengine, lakini kamwe hawakuacha kumtafuta Zephany. Na kila mwaka walisherehekea siku ya kuzaliwa binti yao japokuwa alipotea.
All we have to do is just reach out.
Mtoto wetu yuko tu, tunachotakiwa kufanya ni kumfikia aliko.
Kisha bila kutarajia, binti wa familia ya Nas akiwa na miaka 11 alianza mwaka wa kwanza wa masomo ya sekondari. Hapa anamwona binti anayelandana naye sana, na vipimo vya asidi nasaba vikathibitisha.
She came to me, she hugged me.
Alikuja kwangu akanikumbatia, nami nikamkumbatia kwa nguvu zote. Nilimkamata, nikamng'ang'ania na kumwambia, unajua, kutoka siku ya kwanza kabisa nilijua wewe ni binti yangu.
Na wakati macho yetu yalipokutana tu, nilibubujikwa na machozi.
The moment the two of us, we met eye to eye, I just burst out in tears.
Nikasema hatimaye, baada ya miaka 17.
7 years.
Kimsingi, binti ambaye wamekuwa wakimtafuta aliishi karibu na kwao. Kisheria, hatuwezi kumtaja mwanamke aliyemuiba na kumkuza Zephany. Kwa sasa anakabiliwa na mashitaka ya kuteka nyara.
Well, for me, I forgave
Tayari nilishamsamehe miaka 10 iliyopita.
her 10 years ago.
Nasema siku zote kuna utata unaoendana na sababu za watu kufanya mambo, na Zephany alishapewa matunzo.
Because I always say there's complication behind people do things, and Zephany has been taken well care of.
Walezi wa Zephany wanasema anaendelea vizuri, na baada ya miaka mingi hivi kuna nafasi sasa kwa familia hii kuwa na mwanzo mpya tena. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, furaha hiyo baada ya miaka 17. Muda si mrefu utaona namna Zimbabwe inavyokabiliana na kupunguza matatizo ya upatikanaji wa chenji, huku Benki Kuu ikianzisha sarafu inayoitwa bond. Mimi ni Kassim Kayira na hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Unatupata kupitia Star TV Tanzania, TVDS huko Rwanda na Raga TV na RT Mantashi huko DRC. Nikukumbushe pia kwamba unaweza kupata vipindi vyetu kwa sasa vya Dira TV kupitia mtandao wa YouTube. Tafuta Kassim Kayira na kisha sajili.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kassim Kayira. Habari kuu usiku huu. Mji wa Tikrit kwa sasa unadhibitiwa na vikosi vinavyoitii serikali, wakati takriban wapiganaji 150 wa Islamic State wameukimbia. Hata hivyo, mapigano bado yanaendelea wakati jeshi likikaribia katikati ya mji. Wanandoa washerehekea kuungana tena na binti yao baada ya kuibwa hospitali miaka 17 iliyopita. Walikuwa wakimtafuta mtoto wao huyo tangu alipoibwa hospitalini akiwa na siku 3 baada ya kuzaliwa huko Afrika Kusini. Mwanasiasa mmoja nchini Kenya leo amenusurika shambulio la wapiganaji wa Al-Shabaab. Ali Roba, gavana wa mji wa Mandera unaopakana na Somalia, alikuwa akisafiri kuelekea mji huo wakati msafara wake uliposhambuliwa. Ansoi ni mwandishi wetu na tunaungana naye moja kwa moja kutoka Nairobi. Ann, kuna taarifa kwamba Al-Shabaab wametangaza kuhusika katika shambulio hilo. Waliokuwepo hasa katika msafara huo wao wamesema nini kuhusu shambulio hilo, Ann?
Kwa kweli sio shambulio la kwanza kama ulivyosema dhidi ya gavana huyu Ali Roba, na ndivyo amezungumza na gazeti moja humu nchini na akasema kwamba amejihisi vibaya sana kwa sababu anasema kwamba ametoa ilani kwa serikali ya kitaifa akiomba usalama wake uimarishwe, akiomba kuagiza ile gari ambayo inaweza kuhimili mashambulio kama hayo, lakini hajapata majibu yoyote. Kwa hivyo anasema kwamba anaona kana kwamba eneo la Mandera na hata yeye mwenyewe akiwa mwanasiasa masuala yao hayajatiliwa maanani na serikali ya kitaifa.
Na Ann, je, Al-Shabaab kudai walihusika ni kumaanisha sasa pengine wameanza kuwalenga wanasiasa nchini Kenya wanaowapinga?
Huyu ni mwanasiasa wa kwanza ambaye tumeona kwamba amelengwa moja kwa moja. Alafu ikizingatiwa kwamba mwaka uliopita pia aliweza kuhusika katika mashambulio kama matatu hivi ambapo yeye mwenyewe hakuguzwa. Katika shambulio moja ni msafara wake pia ulishambuliwa na gari moja kulipuliwa, mtu mmoja akafariki. Katika shambulio lingine ofisi zake zilishambuliwa na zile grunedi, lakini hakuna mtu ambaye alijeruhiwa. Kwa hivyo imeonekana ni kana kwamba ni yeye mwenyewe ndiye anayelengwa.
Ann, unasema mashambulio haya mara nyingi yametokea katika maeneo ambayo yako mbali na makazi ya watu na ni katika barabara ya abiria. 28 waliuawa kwa kupigwa risasi wakati basi lao liliposhambuliwa. Serikali yenyewe inafanya nini kuimarisha ulinzi hasa kufuatia walimu kukataa kurudi kufundisha shuleni, kurudi kazi zao?
Kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya vyama vya walimu na serikali ya kitaifa, serikali ikisisitiza kwamba walimu hao lazima warudi waendelee na kazi zao Mandera, waendelee kufunza, lakini vyama vikisema kwamba hali ya usalama huko haitaruhusu wanachama wao kurudi. Hadi sasa walimu bado hawajarudi, lakini wafanyikazi wengine wa serikali waliweza kurudi. Na hivi sasa walimu wanasema, mnaona tulivyosema, hali ya usalama haijaimarishwa, kwa hivyo turudi huko kwa nini? Lakini serikali ya eneo hilo ya Mandera ikiongozwa na gavana pia imeendelea kukosoa serikali ya kitaifa. Inasema kwamba kulikuwa na operesheni ya usalama pale, lakini operesheni hiyo ikasitishwa. Wakauliza kwa nini, na huku hali ya usalama inaendelea kuwa na changamoto.
Ilisitishwa. Naam. Asante sana Ann Soi, mwandishi wetu kutoka Nairobi. Naam, Zimbabwe ni moja ya nchi chache duniani ambazo hazina sarafu yake yenyewe. Inatumia sarafu za nchi nyingine baada ya dola ya nchi hiyo kutetereka kutokana na mfumuko wa mkubwa sasa wa bei kwa mwaka wa 2009. Miezi mitatu iliyopita, Benki Kuu ilianzisha sarafu inayoitwa bond, ikiwekwa thamani kulinganishwa na dola ya Marekani, na lengo lilikuwa kupunguza matatizo ya upatikanaji wa change. Zuhura Yunus anatufahamisha zaidi hali ilivyo nchini Zimbabwe kwa sasa.
What is here is very simple. We have got the four coins here.
Sarafu za bond zilizobuniwa Afrika Kusini na kuidhinishwa kutumika na Benki Kuu ya Zimbabwe zikiwa ni za senti 1, 2, 10, 25 na 50, zikiwa na thamani ya dola milioni 10 za Marekani, zipo katika mzunguko.
The first one, that's the 1 cent, 5 cent, 10 cents, and 25 cents. The 50.
Lakini zina watumiaji wachache kwa sababu watumiaji wanahisi dola za Zimbabwe ama Zimdola zinapitishwa kwa mlango wa nyuma.
The response hasn't been so good.
Kuna wateja wachache wanaokuja na sarafu za bondi. Inapokuja suala la kuwarudishia chenji, wateja wengi wanapendelea randi ya Afrika Kusini au wengine watachukua hata voucher za Spar.
When it comes to giving them out as change, most of our customers prefer the rand coin, or some would rather take the Spar vouchers.
Mbali na kukabiliana na tatizo kubwa la ukosefu wa sarafu za chenji, sarafu za bond pia zimetengenezwa kukabiliana na mfumo wa bei. Lakini hii haijasaidia kitu. Sasa Benki Kuu imebidi ije na mkakati mpya.
The only area where we have some skepticism coming is in the informal sector, maybe because they don't bank.
Tunarekebisha baadhi ya mambo. Moja, tuna kampeni ya kuelimisha. Pili, tunawasha.
The coins are not meant for the Reserve Bank, they are not meant for the government, they are meant to benefit the lowly paid people in this economy who need the coin much more than the government.
Pia vyombo vya habari vitaelimisha jamii juu ya thamani ya uchumi kwa sarafu za bond. Sarafu hizi si kwa ajili ya benki kuu au serikali, zipo kwa faida ya watu.
Hata hivyo, kwa wale wanaoona faida za sarafu za bond wameendelea kubakia na mashaka. Lakini wataalam wanasema kuwepo kwa sarafu hizi katika mfumo wa fedha ni sawa na tone la maji ndani ya bahari linapokuja suala la kutatua matatizo ya uchumi wa nchi. Sarafu za bond zenye thamani ya mamilioni ya dola za Marekani zikifanya kiasi cha 2% ya hazina Benki Kuu, inakuwa vigumu sana kuziuza. Kwa hiyo inaonekana nchini Zimbabwe biashara ya fedha ni ngumu, lakini inategemea fedha zipi. Zuhra Yunus, BBC.
Taarifa za michezo ni hapo baadaye na Peter Musembi. Lakini mbali na azma ya rais wa Burundi ya kutaka kuwe na timu ya marais katika kanda hiyo, huko Afrika Kusini mawakili wa mwanariadha Oscar Pistorius wameshindwa kuipinga hoja ya viongozi wa mashtaka wanaotaka aongezewe kifungo kwa mauaji ya mpenzi wake. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Unatupata kupitia Star TV Tanzania, QTV Kenya na RTNB huko Burundi. Mimi ni Kassim Kayira na narudi baada ya dakika 2. Tafadhali usiondoke. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Kassim Kayira na pamoja nami hapa na taarifa za michezo ni Peter Musembi. Karibu Peter.
Asante sana Kasim. Mawakili wa mwanariadha wa Afrika Kusini Oscar Pistorius wameshindwa katika jaribio lao kuzuia hatua ya viongozi wa mashtaka ya kutaka mahakama ibadilishe hatia aliyokutwa nayo mwanariadha huyo ya kuua bila kukusudia na badala yake iwe ni mauaji. Pistorius alihukumiwa kifungo cha miaka 5 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumpiga risasi na kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp nyumbani kwake mwaka uliopita. Viongozi wa mashtaka walikata rufaa wakitaka mwanariadha huyo aandikiwe hatia ya mauaji ya kukusudia ambayo kifungo chake kitakuwa cha muda mrefu zaidi. Jaji ameamua rufaa hiyo itasikizwa. Baada ya Chelsea kuondolewa kutoka ligi ya mabingwa wa Ulaya hapo juzi na PSG ya Ufaransa, meneja wao Jose Mourinho anasema ana uhakika watashinda ligi kuu ya England. Wangali kileleni kwenye medani wakiwaacha wapinzani wa karibu Man City kwa pointi 5 licha ya City kuwa wamecheza mechi moja zaidi. Jumapili Chelsea wanawapokea Southampton na Mourinho amekuwa akijitapa mbele ya waandishi kwamba Chelsea iliyoondolewa na PSG ndio hiyo hiyo Chelsea itakayonyakua taji la ligi kuu. Hapo kesho Manchester City nao wanayo fursa ya kupunguza mwanya kati yao na Chelsea wanapocheza dhidi ya vibonde Burnley. Arsenal wanapokea West Ham kwa matumaini ya kusogelea nafasi ya pili, huku Sunderland na Aston Villa wakipambana katika mechi ya kujaribu kuondokana na eneo hatari la kushushwa daraja. Naam, Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza anafahamika kwa kuipenda kabumbu, sio kuifuata tu lakini pia kucheza. Danadana hii inakuonyesha sio mbabaishaji, ni mwanasoka halisi. Hata ana timu yake ya vijana ijulikanayo kama Haleluya FC. Sasa mapenzi yake ya soka anayapeleka kiwango kingine. Akizungumza na mwenzetu Salim Kikeke huko Bujumbura, Nkurunziza ameelezea azma yake ya kutaka kuona kikosi cha marais wa kanda hiyo uwanjani.
Mheshimiwa Rais, kama utapanga kikosi cha marais, nani atacheza wapi?
Ni kusema kwamba kwa uzoefu wa kucheza mpira, tukiangalia vizuri, kucheza mpira ni kucheza tu, si kucheza tu, ni kuangalia uwezo, kuangalia na quality za watu. Ukiangalia vizuri, kama Rais Uhuru anaweza kucheza vizuri kwa mbele kwa namba 11.
Uhuru Kenyatta anakuwa mshambuliaji.
Anachezesha mguu wa kushoto. Ni kusema kwamba watu wanacheza mbele na mguu wa kushoto wanaletea matatizo sana wale wa goalkeepers. La pili kusema kwamba kama Rais Kagame anaweza kucheza vizuri katikati. Kwa jua hapo ni kusema kwamba watu wanacheza katikati ni watu wa wembamba kabisa, wanaenda fasi zote, wanatembea bila tatizo. Lakini sisi kucheza mbele kama namba 9 kama mimi ni lazima na kuangalia na kupigana sawa sawa na goalkeeper, ni kugongana tu na kufunga goli. Lakini kama rais, sijua kama ulishaona kama Rais Kikwete ni rais anazungumza, analeta moral spirit kwa watu. Kama ule sasa ndio anacheza kwa namba 5 kule nyuma, ni yule sasa analeta moral support kwa wale wachezaji wa mbele alafu na goalkeeper. Lakini kama Rais Museveni anaweza kucheza vizuri sana kwa goalkeeper. Kwa yule sasa ni mtu anapenda kila siku kuwa pamoja na ng'ombe. Ukiwa sasa mchungaji, kuchunga ng'ombe ni lazima kudhibiti ng'ombe zako, watu wasiziibe, ndio maana niendelea nyuma. Ni kusema kwamba Rais Museveni anaweza kucheza vizuri nyuma kama vile una yule goalkeeper wa Ivory Coast. Ili match uliona ya Africa Cup, ni defender wa mwisho wa nyuma, kwa juu ndio yeye alikamata ile penalty ya mwisho. Unaona kwamba na Museveni anaweza kufanya hivyo. Asante.
Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi na ndoto yake hiyo. Kassim Kayira, sijui unaonaje na sisi Dira ya Dunia televisheni tukiwa na kikosi kama hicho, alafu ibahatike tukutane na timu hiyo ya marais, alafu mimi nitakuwa mlinda lango ili kukutana na mashuti ya Rais Nkurunziza nikabiliane nayo. Waonaje?
Ningefikiria labda Charles atakuwa kocha mzuri, Zuhura mshambuliaji, ule ukalikali wake inakuwa ni mzuri katika ushambuliaji. Suluma Kasim nafikiri ni pale katikati ile kila mtu apate, kwa sababu atatoa mpira kwa kila mtu aweze kupokea. Zawadi nafikiri naye anaweza kuwa goli wa reserve, manake ikiwa utapata majeraha labda atakuwa atasaidia. Salim nafikiri mshambuliaji kidogo, na mimi hapo kwenye wing.
Basi karibu Rais Nkurunziza na kikosi chako, sisi tutatukuta hapa Wembley tena, tutaenda Wembley.
Asante sana Peter Musembi. Na tusikie kwanza kabisa, tusikie kwanza nyinyi mawazo yenu mlivyozungumzia kuhusu swala hili. Ingekuwa ni timu ya viongozi, mngeweka nani kuwa mshambuliaji au mlinda goli? Mbaga Karimu wa Tanzania Mbezi anasema kwanza kabisa mshambuliaji namweka Kagame kwa kuwa ni mwepesi na ni mwembamba, nafasi ataimiliki vizuri. Kipa namweka Museveni kwa kuwa ni mrefu anafaa kucheza nafasi hiyo. Nafikiri anakubaliana na Rais Nkurunziza hapo. Ni Kasi Alois wa Dar es Salaam anasema mimi ningempendekeza Paul Kagame awe goalkeeper na Rais Uhuru awe mfungaji. Yeye Jafari Kopo huko Moshi Tanzania anasema Uhuru Kenyatta anaonekana anamudu vyema ulinda mlango, ila pia Rais Kikwete ushambuliaji anaonekana ni nafasi anayoweza kuimudu vyema. Na ni swali ambalo nimekuwa niuliza hata kwenye timu ya Dira yenyewe. Je, unafikiria labda Mariam Omar ama Alex Mureithi ama Idi Seif wangecheza nafasi gani? Labda nitumie ujumbe huo kupitia Twitter yangu mwenyewe @Kaira2000 au kupitia Facebook. Naam, uzee sio ugonjwa. Mtazame mzee huyu mwenye umri wa miaka 95. Narudia 95. Aliyevunja rekodi ya dunia kwa mita 200 kwa watu wenye umri mkubwa na imesambaa sana kwenye mitandao. Video iliyowekwa kwenye YouTube na kilabu ya spoti Silver Grey tayari imetazamwa na watu zaidi ya nusu milioni. Dr. Charles Ugesta anaonekana hapo akifyatuka kwenye uwanja wa michezo ya riadha wa Birmingham. Lakini huyo sio mzee wako wa kawaida wa miaka 95 tu. Ugesta ni daktari aliyekuwa akishiriki kwenye mashindano ya mashua, yani makasia, kwa miaka kadhaa, na pia alikuwa mnyanyua vitu vizito, yani bodybuilder. Sasa mtazamaji, kazi ni kwako. Naam, na sasa tutupie macho ukurasa wetu maridadi kabisa wa internet ni bbcswahili.com. Hapa utaweza kupata taarifa mbalimbali za kina na vile vile picha, video na michezo kama habari kuhusu kesi ya rais wa Kenya kufungwa au kufutwa rasmi huko ICC. Naam, kabla ya kukamilisha Dira ya Dunia usiku huu, habari kuu usiku huu. Vikosi vya Iraq vikisaidiwa na wapiganaji wa Kishia vimeimarisha udhibiti wake wa mji wa Tikrit kutoka mikononi mwa Islamic State. Mapigano yanaendelea wakati jeshi la Iraq likikabiliwa na tatizo la mitego na mabomu yaliyoachwa kando na barabara. Naam, na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi Kassim Kayira na mwenzangu Peter Musembi tunawatakia wikendi njema. Alamsiki, tuonane tena Jumatatu panapo majaliwa. Timu yako hiyo.